Hii yote ni kwa sababu ya tamaa zako za kimwili. Yaani ni kama Samson alivyofanyiwa na Delila. Sasa mtabiri umekwisha.
Binti, safi sana, safi kwa kuweza kutukamilisha kazi yetu kirahisi sana. Najua unapenda zawadi gani, najua unapenda damu ya binadamu. Usijali binti, nitakuandalia. Sasa nikutakia mapumziko mema. Nitakuhitaji itapokuwa natokea kazi ngumu. Tumeelewana?
Tumeelewana.
Ngariba. Kwisha habari yake.
Salama Damina, karibu.
Asante. Baba anaendelea?
Baba hali yake bado sio nzuri sana.
Mama yupo?
Ndio, mama yupo. Oh, binti. Habari yako?
Mama Mirashi, pole sana kwa changamoto namkuta baba Mirashi.
Asante.
Ila nina siri nzito kuhusu mdogo wangu. Ila sina budi kumweleza mdogo wangu. Ila usijali, baba Mirashi atapona tu.
Ngariba.
Ndio mkuu.
Mtabiri kuanzia sasa kuisha habari yake. Sasa mtabiri anatakiwa atafute kazi ya kufanya.
Ndio mkuu.
Lakini kazi ya kushindana na sisi
Hatoweza kamwe.
Huyu si mtabiri huyu.
Usimshike, usimshike. Ujue kwa nini upo hapa. Mtabiri. Mtabiri.
We Banjaro, nendeni mkawinde. Mtabiri, kwa sasa utaishi kama watu wengine, hauna nguvu tena.
Binti Silili, hakuna namna ya kunisaidia?
Namna ipo, lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Kwa sasa acha ujifunze na utapata tabu sana.
Silili. Silili. Mdogo wangu Silili. Silili mdogo wangu. Najua na maumivu makubwa sana kwa kushindwa kumsaidia mtabiri pamoja na baba Milasha. Lakini leo itabidi nikuweke wazi. Nifuate.
Mdogo wangu, wakati mama anafariki alinikabidhi hiki kitu na alisema kuwa wewe una nguvu sana, lakini pia alisema kitokea matatizo katika kijiji hiki ni kukabidhi hiki kitu, kwani utakuwa na nguvu zaidi. Lakini nguvu hizo za kutumia kuwasaidia watu.
Hivi mama, ile siku ulivyoenda kwa Ngariba ulimfanyaje?
Nilimkomesha.
We,
Nilimkomesha nikwambia alinywea kama maji ya mtungini.
tena umefanya la maana.
Nikamwambia lazima umrudishe binti yangu.
Alafu kale kangariba sote kanajionaje? Kama mtu kenyewe kafupi kweli.
Sasa nataka uogopewa kijijini yeye nani?
Silili! Dada Samia amerudi. Silili, dada amerudi. Lakini haongei. Nisaidie Silili.
Twende. Mama, ifikapo kesho atakuwa sawa. Usiwe na wasi. Kwa elimu.
Hali ya babangu inazidi kuwa mbaya. Yaani kila kukicha hali inazidi kuwa mbaya. Yaani mpaka nachanganyikiwa, nashindwa nini nifanye.
Hapana mama, mi nafikiri muda bado upo mwingi sana, hamna haja ya kuanza kukatia tamaa mapema hivi. Mi naamini atapona tu baba.
Ngoja tu.
Tumwombe Mungu, mi naamini atakuwa sawa.
Karibu.
Asante. Mama Rasha, natambua mumeo anapitia maumivu makali sana. Lakini kwa sasa kuweni na amani na furaha kwenye mioyo yenu. Nasubiri saa na wakati ufike. Na imani kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nikuja kueleza hayo. Kwa elimu.
Hali ya leo jinsi ilivyokuwa ngumu ndugu zanguni. Akipatikana hata fisi analiwa. Unashangaa nini? Mimi wakati walishawahi hali ilikuwaga ngumu hivi hivi, akajirengesha nyani akaliwa.
Sema mnajua nini ndugu zangu, niwaambieni kitu. Sawa, tunakwenda kuwinda lakini ustaarabu na wenyewe unahitajika. Inabidi tumia akili kubwa sana. Kwa sababu tunavowinda natakiwa kwanza tuende kiustaarabu. Ili hata ule mnyama unavomwinda asishtuke kama unavowinda.
Huyu ana akili sana.
Hana akili. Nikwambie kitu.
Ana akili
Mimi yani unajua nini? Mimi mwanajeshi kitambo sana. Alafu unapoleta masuala kwenye masuala ya kuwinda ukileta ustaarabu kuna muda mwingine napo inakera.
Wanajeshi umesomea wapi?
Wanajeshi. Mwaka 2006 mimi nilikuwa jeshini.
Chini ya mti.
Kosa ambalo nililifanya.
Wewe pale chini ya mti bwana.
Kosa ambalo nililifanya ni kumvua mkuu kofia.